Waasi waendeleza mashambulizi mashariki ya Kongo baada ya kukamata mji mwingine. Marekani yaonekana kupunguza msimamo wake kuhusu mpango wa kuichukua Gaza. Na waandamanaji Bangladesh wachoma moto majengo yanayohusishwa na aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo. Habari kamili. Goma. Waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wameendelea kupata nguvu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya mpango wa usitishaji mapigano uliotangazwa na waasi hao mapema wiki hii. Maafisa wa mashirika ya kijamii na wakazi wamesema waasi hao wa M23 wamekamata mji wa madini wa Nyabibwe, kilomita 100 kutoka mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini wa Bukavu. Mji wa Nyabibwe uko katikati ya Bukavu na Goma, mji ambao waasi hao waliokamata wiki iliyopita. Naibu mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, Vivian van de Perre, amesema mji wa Goma bado umekaliwa na waasi hao na mapigano makali yanaendelea kwenye barabara kuu ya kuelekea Bukavu. Wakati huo huo, maafisa wa serikali ya Kongo wametoa hati ya kimataifa ya kukamatwa Corneille Nangaa, mmoja wa viongozi wa kisiasa wa kundi la M23. Washington. Serikali ya rais wa Marekani Donald Trump imepunguza msimamo wake baada ya pendekezo la kuichukua Gaza kuzusha mtafaruku. Ikikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa Wapalestina, serikali za Kiarabu na viongozi wa dunia pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema uhamisho wa wakazi wa Gaza utakuwa wa muda.
And the only thing President Trump has done very generously, in my view, is offer the United States willingness to step in, clear the debris, clean the place up from all the destruction that's on the ground, clean it up of all these unexploded munitions.
Na jambo pekee ambalo Rais Trump amefanya kwa ukarimu mkubwa kwa mtazamo wangu ni kuonyesha utayari wa Marekani kuingilia kati, kuondoa vifusi na kuisafisha Gaza kutokana na uharibifu wote uliopo.
And in the meantime, people living there will not be able to, people who call it home will not be able to live there while you have crews coming in and removing debris, while you have munitions being removed, etc.
Wakati huo huo, watu wanaoita Gaza nyumbani hawataweza kuishi hapo wakati vikosi vinaendelea kuondoa mabaki na silaha hizo. Hilo ndilo pendekezo alilotoa.
That's the offer that he's made.
Awali Trump alisema Marekani itauchukua ukanda wa Gaza kwa ujenzi mpya. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt amesema Washington haitafadhili ujenzi huo baada ya miezi 15 ya vita kati ya mshirika wake Israel na Hamas. Amebainisha kuwa ushiriki wa Marekani hautahusisha kutuma wanajeshi wala kutumia kodi za Wamarekani kufadhili mpango huo. Dhaka. Mamia ya waandamanaji nchini Bangladesh wameyabomoa majengo yanayohusishwa na aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Sheikh Hasina. Hayo yamejiri saa chache tu baada ya wanafunzi kutumia matingatinga kuanza kubomoa jumba la makumbusho la baba yake. Makumbusho hayo ni makazi ya marehemu babake Hasina, rais wa kwanza wa Bangladesh Sheikh Mujibur Rahman, iliyochoma moto mwaka jana wakati wa vuguvugu la maandamano lililoongozwa na wanafunzi na kuhitimisha miaka 15 ya utawala wake wa kimabavu. Jana usiku, miezi 6 tangu Hasina alipokimbilia India akitumia helikopta mnamo Agosti 5, umati wa watu waliokuwa na nyundo na fimbo za chuma walianza kuzivunja kuta za jengo hilo katika mji mkuu Dhaka. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Santo Domingo. Marekani imetangaza kufuta hatua ya kusimamisha misaada iliyowekwa na Rais Donald Trump ili kusaidia ujumbe wa kimataifa wa usalama kwa Haiti ambayo inakabiliwa na changamoto kubwa. Hata hivyo, sehemu ya msaada huo bado itaendelea kuzuiwa. Tangazo hilo limetolewa wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akiwasili katika Jamhuri ya Dominica ambapo atajadili hali ya Haiti. Nchi hiyo imekuwa chanzo kikuu cha uhamiaji, jambo ambalo Rais Trump analenga kudhibiti ili kupunguza wimbi la wahamiaji wanaoingia Marekani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani amesema Rubio amethibitisha msaada wa dola milioni 40.7 kusaidia polisi ya Haiti na kikosi cha kimataifa cha usalama kinachojumuisha mataifa mbalimbali. Bangkok. Rais wa China Xi Jinping na waziri mkuu wa Thailand Paetongtarn Shinawatra wameapa kukabiliana na mitandao ya ulaghai ambayo imelikumba eneo la kusini mashariki ya Asia. Viongozi hao wawili wameyasema hayo wakati walipokutana leo mjini Beijing. Myanmar, Cambodia na Laos ambazo ziko kusini mwa China na zinapakana na Thailand zimekuwa vituo vikuu vya shughuli za utapeli wa mitandaoni ambapo watu wanaoshawishiwa na matangazo ya uongo ya kazi zinazolipa vizuri husafirishwa hadi kwenye maeneo ya faragha na kulazimishwa kufanya kazi na vikundi vya uhalifu vinavyoendesha utapeli mtandaoni unaolenga watu kote ulimwenguni. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, basi baada ya kusikiliza taarifa hiyo ya habari kutoka kwake Bruce Amani, miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo: kundi la waasi wa M23 linalosaidiwa na vikosi vya Rwanda laanzisha mapigano mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa kadha duniani yanaendelea kujitokeza kulikataa pendekezo lililotolewa na rais wa Marekani Donald Trump la kuondoa Palestina katika ukanda wa Gaza. Na Marekani imetangaza kufuta hatua ya kusimamisha misaada iliyowekwa na Rais Donald Trump ili kusaidia ujumbe wa kimataifa wa usalama nchini Haiti. Na msikilizaji, hata nawe pia unayo fursa ya kushiriki katika matangazo haya moja kwa moja kwa kutumia ujumbe mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, alafu baadaye tutaweza kusomea yale ulioandika. Na tunaanza na habari kwamba kundi la waasi wa M23 linalodaiwa kusaidiwa na vikosi vya Rwanda limeanzisha mapigano mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku chache tu kabla ya marais wa Kongo na Rwanda hawajakutana katika mkutano wa kilele kuzungumzia mzozo huo wa Kongo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa ukisema kuwa mapigano katika mji wa Goma yamesababisha mauaji ya takriban watu 2900. Mengi zaidi kuhusu mzozo wa mashariki ya Kongo anaarifu Grace Kabogo.
Vyanzo vinane vya habari vimeeleza jana kuwa waasi wa M23 wameuteka mji wenye utajiri wa madini katika jimbo la Kivu Kusini, wakianzisha tena harakati za kuelekea mji mkuu wa jimbo hilo Bukavu, na hivyo kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano walioyatangaza wenyewe wiki hii. Duru za kiusalama na kiutu zimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa mapigano makali yalizuka alfajiri ya jana Jumatano wakati wapiganaji wa M23 na vikosi vya Rwanda vilipouteka mji wa Nyabibwe uliopo umbali wa kilomita 100 kutoka Bukavu na kilomita 70 kutoka uwanja wa ndege wa jimbo hilo. Kundi la M23 lilipotangaza kusitisha mapigano lilisema halina nia ya kuchukua udhibiti wa Bukavu au maeneo mengine. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema usitishaji huo wa upande mmoja ulikuwa ni njama. Katika kipindi cha zaidi ya miaka 3 ya mapigano kati ya M23 na jeshi la Kongo, makubaliano kadhaa ya usitishaji mapigano yalitangazwa, lakini yalivunjika mara kwa mara bila kutekelezwa. Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye amekanusha nchi yake kuiunga mkono M23, ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika ukanda huo na kufikiwa suluhisho la amani ya kudumu. Kagame na rais mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC jijini Dar es Salaam, Tanzania siku ya Jumamosi. Ijumaa, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa litakutana kwa kikao maalum kuhusu mzozo huo kwa ombi la Kongo. Haya yanajiri wakati ambapo Umoja wa Mataifa umesema kuwa mapigano katika mji wa Goma yamesababisha mauaji ya takriban watu 2900. Naibu mkuu wa kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini Kongo MONUSCO, Vivian Van de Perre alisema jana Jumatano kuwa miili 2000 tayari imeshapatikana katika mitaa ya Goma na miili mingine 900 bado imebaki kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti katika hospitali za Goma na kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka.
And there's still many decomposing bodies in certain areas.
Bado kuna miili mingi iliyoharibika katika maeneo kadhaa.
The World Health Organization is really worried about what type of epidemic outbreaks that can contribute to, about what type of epidemic outbreaks that can contribute to.
Kwa hivyo Shirika la Afya Duniani lina wasiwasi kuhusu aina ya milipuko ya magonjwa inayoweza kutokea.
Wakati huo huo, waendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC wamesema katika taarifa yao kwamba wanafuatilia kwa ukaribu matukio yanayoendelea mashariki mwa Kongo, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ghasia katika wiki zilizopita, hasa katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma. Kulingana na ICC, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Karim Khan, anayechunguza uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, tayari ameanzisha uchunguzi kuhusu madai ya uhalifu ulioanza kufanywa tangu mwanzoni mwa mwaka 2022. ICC imesema uchunguzi huo unaendelea kwa udharura na kwa kuzingatiwa, Huku waendesha mashtaka wakitoa wito wa kupewa taarifa na ushahidi. Katika hatua nyingine, Malawi imeamuru wanajeshi wake kuanza kuondoka mashariki mwa Kongo ambako M23 wameanzisha mapigano mapya. Ofisi ya Rais Lazarus Chakwera Jumatano usiku ilimwamuru kamanda wa jeshi la ulinzi la Malawi kuanza mchakato wa kuwaondoa wanajeshi hao ili kuheshimu tamko la kusitisha mapigano.
Asante sana Grace Kabogo kwa ripoti hiyo. Shirika la kitaifa la waandishi wa habari katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo UNPC jana lilieleza wasiwasi wake kuhusu ukiukwaji wa uhuru wa vyombo vya habari katika eneo la Goma, kwa mujibu wa mtandao wa habari wa kibinafsi Actualite.cd. UNPC ililaani madai ya vitisho dhidi ya waandishi wa habari ikisema kwamba hali hiyo inahatarisha haki yao ya kufanya kazi kwa uhuru. Pia imewahimiza waandishi wa habari kuzingatia kwa makini maadili ya taaluma yao kwa kutumia vyanzo vya kuaminika na kuhakiki ukweli ili kuripoti habari kwa usahihi na bila upendeleo. Kupata picha kamili kuhusu hali hii, nimezungumza na mwandishi wetu Benjamin Kasembe aliyeko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Chama hicho cha waandishi wa habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo UNPC kimekuwa kikitolea ripoti hiyo wakati huu ambapo M23 wamekuwa wakisonga mbele kuteka maeneo kadhaa, hasa maeneo ikiwemo Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, mmojawapo pia ya miji ambayo inakuwa na vituo vingi vya habari na wanahabari wa kimataifa kama vile wanahabari wa ndani. Wakati tunakuwa tukiripoti, serikali ambayo imeondoshwa mara kwa mara inakuwa ikitushuku na kusema kwamba tumekuwa tukiungana na kundi hili ambalo tayari limechukua uongozi wa maeneo kadhaa hapa mkoani Kivu Kaskazini.
Kwa hivyo Kasembe, unapozungumza hivyo unasema kwamba kidole cha lawama kinaelekezwa kwa serikali.
Ndiyo manake serikali ya Kinshasa, sisi ambao tumebaki sasa hapa katika mji wa Goma na katika maeneo mengine ambayo tayari yanakuwa chini ya udhibiti wa M23, inakuwa ikitunyoshea kidole cha lawama na kusema kwamba iwapo kuna mtu yeyote ule ambaye anaweza kutangaza na kuhusiana na kundi hili ambalo limeendelea kuchukua maeneo, manake atachukuliwa kama naye anakuwa moja kati yao. Wameenda mbali kusema kwamba sisi tunafuata kama tunavyokuwa tukikiuka masharti ya utangazaji wa habari hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sababu tumewapa sasa nafasi hao waasi kuweza kuzungumza kwenye vyombo vyetu vya redio, na kwetu tunatazama hilo ni kana kwamba uhuru wetu umekuwa ni mdogo sana katika kuweza kujieleza, katika kuweza kutolea ripoti mbalimbali zinazohusiana na kundi hili la M23.
Na sasa Kasembe, dhulma kama hizi ambazo zimetajwa zaidi, tupe picha kamili, ni kama mambo gani yanayofanyika kwa waandishi wa habari ambao wanaendeleza kazi zao za kawaida?
Kuna vitisho hasa vinavyokuwa vikielekezwa dhidi ya waandishi wa habari kama hapa mjini Goma kuna vyombo vya habari ambavyo bado havijaanza kutoa matangazo kwa raia na vinakuwa vikisubiri onyo kutoka kwa viongozi hao wapya wanakuwa tayari na umiliki wa mji huu wa Goma. Wengine wanadhani kwamba huenda M23 wataondoka Goma na kwa wakianzisha matangazo itakuwa ni tatizo yao na serikali kuu ya Kinshasa. Sasa hiyo inafanya kwamba vituo vingi hata waandishi wa habari wakalie bado manyumbani bila kuanzisha kazi, na hiyo kuendeleza kwamba maisha yao yaendelee kuwa magumu. Najua
Kasembe, ni mikakati gani ya kiusalama ambayo mmewekewa nyinyi kama wanahabari kuweza kufanya kazi yenu?
Hakuna mikakati yoyote ambayo tayari imeshachukuliwa na shirika la wanahabari UNPC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, isipokuwa tu vitangazo hivyo ambavyo wanakuwa wakivifanya kila leo kusema kwamba sisi ambao tunakuwa katika maeneo yanayokaliwa na M23 tusiwe tupape sauti M23, na hilo linakwamisha juhudi zetu za kutafuta habari kama kawaida. Maanake upande wa UNPC hakuna mikakati yoyote ambayo imechukuliwa kwetu kama wanahabari tunaoishi hapa mkoani Kivu Kaskazini na Kusini.
Hatari hiyo inaathiri vipi upatikanaji wa habari kuhusu yale yanaendelea katika eneo la Goma?
Imekuwa sasa ni shida kwetu sababu unajua kupata vyanzo vya habari, kukusanya habari kwetu inakuwa sasa ni kugumu, sababu tunakuwa na woga wa kufanya kazi.
Japokuwa uongozi wa M23 umetupatia nafasi kubwa kuweza kuwakaribia na kuwahoji, lakini kuna kuwa na tatizo limoja tu la kuwasikia, sababu bado usalama wetu ni mdogo, hakuna usalama kabisa ambao unakuwa ni mkubwa.
Ni mwandishi wetu Benjamin Kasembe aliyeko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma.